Jambo ndugu mtazamaji wa GBTV1, ni matumaini yangu umeamka vyema na umzima wa afya. Karibu katika kipindi cha kupendwa, kipindi cha Mwanachuo. Kipindi hichi kinapa fursa wanafunzi mbalimbali waliokuwemo ndani ya vyuo na kutoa idea zao mbalimbali, na tunapata kujua changamoto zinazowakabili katika safari yao ya masomo. Langu jina ni Zulfa Silimu. Baki nami mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki.
Majina naitwa Nasir Ali Ziadi, ni mwanafunzi wa Taasisi ya Elimu Watu Wazima katika main branch of Dar es Salaam. Nasomea fani ya Adult Education and Community Development katika mwaka wa kwanza.
Ilikuwa ni nia yako thabiti kusomea fani hii ya elimu ya watu wazima kama wewe ni kijana?
Zungumzia kwamba moja kwa moja kwamba haikuwa nia yangu kusomea kada ya Adult Education and Community Development, lakini nilipomaliza masomo yangu ya diploma, kuitizama jamii inahitaji kitu gani, moja kwa moja ikani drive kupata kuisomea fani hii ambayo sasa hivi naisomea.
Njia yako ya kufikia hapo ulipo ilikuwa ni diploma au form 6?
Kiukweli nimetokea diploma na diploma ya ualimu maandalizi msingi science. Kutoka hapo ndio moja kwa moja nikajiunga na shahada ya kwanza ya elimu watu wazima na maendeleo ya jamii.
Kwa nini umefanya maamuzi ya kwenda kusoma nje ya Zanzibar hali ya kuwa ndani ya Zanzibar vipo vyuo vilivyokuwa vizuri na bora?
Swali hilo kwanza naweza kusema kwamba ni very interested. Yes, kwa sababu tulio wengi hasa Wazanzibari tunakuwa tuna uzito sana kutoka zetu nje ya Zanzibar, ama imani yetu imejengeka hivyo. Wengi sana tunaogopa nje ya Zanzibar. Sasa mimi kama mimi nimevutikwa sana kusoma nje ya Zanzibar kwa sababu kwanza nimetaka kubadilisha mazingira, na cha pili kulingana na chuo chetu kilivyo ambacho tunachotokea kusomea diploma, dhana yao watu walivyokuwa wakichukulia kwamba ukisoma diploma chuo cha Kiislamu na Muslim Mazizini hauwezi kuendelea degree popote pale. Sasa kwa kutaka kuonesha jamii kwamba chuo chetu kina uwezo wa kutoa wanafunzi wa kusoma popote, hilo nalo likani drive kupata kusoma nje ya Zanzibar. Na jingine ni mengi mengi tu ambayo naweza kuzungumzia, ambayo kiukweli muda hautoshelezi, lakini kiukweli hayo ni miongoni tu mwa mambo ambayo yamenisababisha mimi nipate kusoma nje ya Zanzibar. Miongoni mwa hiyo mingine kwa kuzidishia ni kusema kwamba of course nimetaka kuona mazingira au mandhari ya jiji la Dar es Salaam, of course, kwa sababu nalisikia tu ilikuwa, lakini sasa of course now it
Hivi na wewe ni mnufaika wa bodi ya mikopo ya bara au unajisomesha wewe kama wewe?
of course nasomeshwa kwa mkopo. Hilo liko very clear kwa sababu tunajua kulingana na hali zetu hatuwezi ku afford direct kama kupata kujilipia vyuoni, mazingira chuo najua. Na mkopo ambao mimi nimekuwa sponsored by ni mkopo wa bara. Nashukuru kwa hilo. Niliomba mikopo yote miwili ya Zanzibar na mkopo wa Tanzania bara. Na nashukuru katika kuwa selected ni selected kote, lakini baadaye nika admitted katika mkopo wa bara. Na fact niweze kusema kwanza nimshukuru sana mama la mama, mama yetu. Yaani Mungu amuongoze na amzidishie na ampe umri mrefu na moyo wake wa imani pamoja na watu wake ambao amechagua. Kwa nini nikasema hivyo? Of course, kwa sababu kila Mtanzania ana ndoto ya kufika mbali katika maisha yake au katika malengo yake ya maisha. Na tulio wengi ambao tunajitahidi ama kujikita katika kusoma ni sasa hivi watu wa chini, na watu wa chini pasina kuwa sponsored hatuwezi kufikia juu malengo yetu. Lakini kupitia bodi zetu za mikopo za Zanzibar na mikopo yetu ya bara tunapata kunufaika sana na mikopo. Na upande kwangu mimi mkopo unanisaidia sana kwa sababu nikizama hali ya wazazi wangu ziko very difficult. Mkopo of course hautoshelezi, lakini at least unatusaidia. At least unatusaidia kwa sababu tuna kesi ya ada, tuna kesi ya kodi, tuna kesi ya kula, nauli, mashine na mambo tofauti. Sasa kupitia ile ile boom ambayo tunapata, of course tunapata kufix. Sasa pasina kuwa na hali kama hiyo ya boom, kidogo hali ingekuwa ngumu. Fact mimi nasema naweza kuipa big up serikali zetu zote mbili kwa kutuwekea hichi kitu cha mkopo, kwa sababu pasina mkopo watu wengi hususan sisi wenye lower classes and middle classes tungeshindwa ku afford elimu ya juu. Nashukuru kwa hilo na Mungu awabariki sana viongozi wetu.
Ni kwa namna gani mazingira ya nje ya Zanzibar yalivyoweza kubadilisha ukiwa chuoni?
Mazingira ya chuo naweza kusema kwamba yamenibadilisha kinamna tofauti. Kwamba kwanza kimaadili, hicho ni kitu cha kwanza. Maadili yetu kidogo ya Zanzibar na Tanzania bara ni very different for somehow, kwa sababu mazingira yao ya kwao na kwetu sisi kidogo tupo tofauti. Of course, na hapo na zaidi inazungumzia in term of atheist and atheist to devil. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kwanza nilikuwa ni infected with. Hasa na katika kipindi fulani ambacho akasema kipindi cha Ramadhani kidogo nilipata kuelewa sasa kuhusiana kitu ambacho ni maadili. And then chingine kitu nilijifunza ni kuhusiana na uvumilivu. Na uvumilivu, kwa nini nikasema uvumilivu? Kwa sababu majority ya wanafunzi wenzangu au fellow student ambao tunasoma nao pamoja moja bachelor ni watu wazima wa age. So kupitia wale nimepata kujifunza mambo mengi ikiwemo uvumilivu. Kwa sababu unajua watu wazima ni watu ambao wanahitaji mambo yao yawe hapo hapo. Na watu wazima mara nyingi watu wazima wengi inakuwa ni too much now. And then nikizama na mimi kama mimi nilikuwa ni CR, na CR nilikuwa ni mdogo sana kwenye class yetu. So ikanibidi nijifunze tu uvumilivu. And then kitu kingine nimejifunza kitu upendo. Upendo kiukweli sikutegemea wenzangu kwamba tutapata kuishi namna vile. Kwa sababu nikijitazama mimi ni muumini wa dini nyingine na wengi sana katika klasi yetu ni waumini wa dini nyingine. Lakini hicho kitu hakikuonekana pale kama hawa watu wa isolate kama dini hii ama na watu wa isolate kwa dini hii. No, tulipoishi ama tumeishi kwa kitu kimoja ambacho ni cha upendo. Hicho ni kitu ambacho nimekiappreciate fact. Na chengine ni kwamba nilichojifunza naweza kusema ukubwa. Nimejifunza ukubwa, lakini sitaki kuingia in deep juu ya kitu gani, naomba hicho niliache kidogo.
Nasir, kuna tofauti gani baina ya mwanafunzi wa diploma na mwanafunzi wa degree?
Tukizungumzia tofauti iliyopo katika mwanafunzi anayesoma diploma na degree ipo kwa sababu kwanza tukizungumzia diploma ni NTA level 6, na nikisema NTA level 6 ni National Technical Level, na degree ama bachelor ni NTA level 7. Hapo tu level tu grade inakuwa ni tofauti. Sasa wakasema mtoto wa nursery na mtoto wa primary ama secondary, huo ni tofauti, kitu cha kwanza. And then hiyo kingazi vile vile ni kubwa. Hata cheti tu inaonyesha, mimi naonyesha kama cheti cha mtu wa diploma na mtu wa degree ni tofauti tayari kirank yake. And then kiwango cha elimu nacho tunazungumzia kama ni kubwa, mtu ambaye ana diploma na degree national wise inakuwa ni tofauti. Fact kwamba diploma ni ndogo kuliko degree. Kwa maana hadhi ya diploma na hadhi ya degree ni vitu viwili tofauti. Kwa maana degree iko top kuliko diploma.
Ni mtindo gani unaotumia wa kujisomea wakati ukiwa chuoni?
Mimi nikikwama ndo nakuwa sometime nakwenda tu kwenye group, lakini mimi mwenyewe nakuwa ni mtu wa kujichimbia chimbia na time zangu, basi sina muda mrefu sana ni kwa interfere na watu, isipokuwa tu panapohitajika kuparticipate na participate, lakini nakuwa si muda mtu sana kwa end of the every time nakuwa nipo kwenye group, no, sina muda huo sana. Mimi kipindi changu mimi nimefika, nimehitajika kwenye group discussion, of course nakwenda, hakuna lazima mimi nachomoka na kwa sina muda sana kuwa kwenye group discussion.
Wewe ni mzoefu hapa chuoni, tunataka kufahamu Nasir, je, chuoni kuna bata?
Kwanza bwana mwenyewe wanasema bora nicheke, maana kwanza hapo nicheke. Wanazungumza bata, mimi mwenyewe nilisikia chuo bata, na ndio maana pia katika reason ambayo umetaka kuchagua mie kuendelea kusoma bara ni hiyo. Kwamba chuo bata. Lakini fact tusidanganyane. Mimi na kauli napenda kuitumia kama bata wa chuo ni wewe. Bata wa chuo ni wewe. Kwa nini nikasema hivyo fact? Kwa sababu ukishindwa kutulizana vizuri basi chuo kitakula wewe. Kwa maana wewe ndio utakuwa bata. Lakini ukiweza kuwa manage mazingira ya chuo, ukaweza kujicontrol, ukajipangilia ambako mazuri, of course unaweza kaleo na bata. Lakini kinyume chake bata ya chuo utakuwa chuo hakuna bata. Chuo hakuna bata. Lakini vile vile zakapata mwenzako kwamba chuo bata kweli. Lakini kuna sapu, kuna disco, bata liko wapi? Ile uko na matokeo mazuri, of course bata, lakini kauli ya chuo bata, naombeni tuje alafu tuone kipindi cha UE tutajua chuo bata au bata ya chuo ni wewe.
Nasir, baada ya kumaliza masomo yako hapo chuoni, chaguo lako ni lipi baina ya kujiajiri au kuajiriwa?
Ili swala nalo ni very very sensitive, na sio kwa mimi tu, of course kwa jamii ama ya wasomi ama wanafunzi wengi kwa ujumla. Siwezi kusema kama ni wanafunzi wote, kwa sababu kila mmoja na intention yake, ila ndoto ya kila mmoja ni mafanikio. Kwamba siwezi kusema kama nimejiandaa direct kwamba niajiriwe ama nijiajiri. Of course kwenye fursa ndo ninapokwenda, na inapovumia upepo kule kule ambao mimi nahitaji kwenda, of course naweza kufuata. Sasa ikiwa imekuja nafasi ya ajira na kuna maslahi, of course naweza kufanya, kwa sababu lengo langu mimi ni maslahi na kutetea jamii yangu tu, sio chingine. Ni kwamba nipo kusoma kwa ajili ya kutetea jamii yangu, lakini sio kutetea jamii tu, kwa ajili ya lengo ya kuiboost jamii na wanajamii nao kufaidika na mimi mwenyewe kufaidika. Sasa kwa nini nikasema hivyo? Ni kwa in term kama nimepata kuajiriwa, lakini vile vile imekuwa nafasi nyingine ambayo ya kujiajiri mwenyewe, naweza kuongeza income na jamii yangu ika benefited with, of course naweza kujikita huko. So I'm a neutral, I'm 50-50 I can say, kwamba ikija nafasi naweza kuingia, lakini kwa huku yani mimi nipo zaidi kwa lengo la kutaka tu jamii yangu ibadilike ama tubadilike kwa pamoja. Ila nafasi ikija ya kuajiriwa, of course inaweza kuingia, ikuje basi naweza kuingia katika sekta nyingine, ila ikija is much better, of course I can receive it.
Na hapa ndio mwisho wa kipindi chako pendwa cha Mwanachuo. Usisahau kusubscribe, kushare and kucomment ndani ya channel yako pendwa ya GBTV1.
Usikose kuungana nasi katika channel yetu ya GBTV1 kuangalia vipindi vyetu na mtiririko wa vipindi vyetu ambavyo vitaweza kukusaidia kukujenga katika mazingira ya maisha ya chuo. Karibu, karibu, karibu sana.